Kwa kibongo bongo huku si tunaita robot.
Kwa hiyo kikundi kinaitwa Spice.
Spice.
Spice Entertainment.
Yes. Yes.
Spice.
Ambayo ndani yake
Ndani yake kuna sisi robots, kuna dancers wa kawaida. Yaani tumejitenganisha kwenye vitengo vingi vingi.
Tofauti tofauti.
Yaani watu tunafanya vitu vingi.
kwa mnajiita Spice kwa sababu ni kama pilau lina iliki lina nini.
Yani kuna
Viungo vya kutosheleza.
Chumvi.
Mna balaa nyie. Mimi nilivyokuwa natazama zile tuzo za comedy nikawaona pale nikasema Robot Eunice vipi amekuwa amefanyiwa photocopy au namna gani? Wazo la kuja na hii style ya roboti lilitoka wapi?
Wazo tulikuwa na ndugu yetu mmoja hivi ambaye hatuwezi kumtaja. Tulikaa tukadiscuss.
Alikataa kutajwa.
Hamna. Hajakataa.
Sasa kwa nini hamtaki kumtaja?
Kwa nini
Pole pole mtajua.
Hamna.
Ni mwanzo.
Tutajua taratibu tutajua.
Pole pole mtajua.
Kwa hiyo ilikuwa kama miaka miwili iliyopita hivi tulikutana naye, sababu yeye mwenyewe pia ni dancer. Pia anafanya dance. Tukakutana naye sababu na sisi tulikuwa tuna chachu ya kufanya utofauti. Tukakaa naye kikao na pia yeye alitukubali sababu tulikuwa tuna moyo wa kufanya, akatupenda akatukubali. Tukakaa naye chini akawa anatoa idea mawazo, sisi tukawa na sisi tunashauri. Ndio akatoa hiyo wazo ya kwamba hivi inakuwaje tutengeneze kitu kama hichi cha maroboti. Tukasema hiyo itakuwa kubwa sana kwa sababu kibongo bongo
Hakuna.
hakuna
hakuna. Kwa hiyo tukadiscuss na sisi cha kufanya, maana ni sio kwamba ndo amefanya peke yake, hapana, ila yeye baada ya kutoa wazo sisi akili yetu ikawa inarudi sasa tunafanyeje? Tunapateje, yani kama vile yani tunajibadilishaje, tunapateje bidhaa kama hiyo, yani tunafanyeje suti zile tunazifanyeje? Kwa hiyo tukaanza ku create mdogo mdogo.
muonekano, yani unakuwaje?
Kwa hiyo ikawa changamoto kidogo kwenye, lakini mwisho wa siku tukafanikiwa. Nilishukuru sana Mungu tukafanikiwa, tukapata baadhi ya vitu, tukaanza mdogo mdogo.
Iliyochukua muda gani kuweza kumaster kabisa kuganda vile?
Imechukua muda. Imechukua muda mrefu sana kwa sababu nakumbuka siku tunaanza hii issue. Yani tulianza tu for free, yani kila mtu yani anasema inakuwaje hii? Yani kila mtu anapokuwa anatushangaa vile. Lakini sasa ilikuwa tunasema hii tunakuwaje ili mradi tuweze kumshtua mtu. Kwa hiyo tubidi tuwe kwa mwanzo kabisa tulianza na kuganda zaidi, yani hatu move, tuliganda zaidi ili mradi mtu akiwa anaingia ndani hivi ukishtuka hivi anaogopa, anajua vipi, mbona hivi, mbona kama roboti amewekewa mabetri anacheza, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivi.
Aogope
Kwa hiyo muda hamujui vizuri ni upi
Amjui kama ni miezi, miaka?
Ni miaka miwili kama na
Miaka miwili sasa.
Kwa mmeanza kujifunza miaka miwili iliyopita. Lakini mwaka huu ndo mmeanza kuonesha au mwaka jana?
mwaka jana na mwaka huu hapa.
Yaani tulianza toka mwaka jana.
Mwaka jana mwishoni, lakini sio? Aha, mapokezi yalikuwaje?
Kipindi tunaanza mapokezi yalikuwa ni yanakatisha tamaa muda mwingine, maana kila mtu anaongea anavyopenda. Kama kuna siku yani maneno fulani hivi kuna mtu ashaye kuongea yani ya dharau.
kwa katisha tamaa.
Alisemaje? Alisemaje?
Mtu anakwambia angalia mtu jamani, pesa nyie, watu wanatafuta pesa kwa shida, angalia anavyojiaibisha huyu mtu, angalia anavyojipiga mirangi.
Mwingine anasema mliambiwa msome. Hamtaki, ona sasa.
Mwingine anakuja anakwambia kwani wewe kwenu uli unakosa nini?
Kwa hiyo wamechukulia kama ni kitu ambacho cha fedheha sana, si kitu ambacho ni sanaa ambayo leo na kesho pengine itakuja kuwa kubwa sana.
Na ndo leo imekuja kuwa kubwa kwa sababu tumepambana mpaka kufikia hapa, yani tunapata baadhi ya show. Kama leo kwenye tumetoka kwenye show asubuhi.
Ameniambia Matias, maana asubuhi tulivyokuwa tunajadili tulisema bwana nataka waje yani wakiwa wamejichora vile.
Na ndio maana tuka
Sasa mlivyoingia hapa nikasema mbona maelekezo yangu hayajafuatwa?
nani
Matias ndo akaja kuning'ata sikio, bwana wametoka kwenye show, kwa hiyo hawakujiandaa.
asubuhi.
Inaochukua muda gani kujitengeneza vile, kujipaka?
So mchezo ni muda yani karibia hata masaa 6 hivi. Kwa hiyo lazima ni tupate yani muda yani mapema ili tuweze.
Kwa sababu lazima
Mi natamani kujua hiki ni kitu kipya ambacho kiliwachukua muda mpaka kufikia hapa mlipo. Kuna mtu yeyote ambaye aliwahi kuwa na angalau utaalamu kidogo kusema hebu tukitumia hiki tukichanganya na hiki na hiki tunapata kitu cha namna hii, alafu mkipaka mkitumia hii mnatakiwa mkae 1 2 3, yani kama mtaalamu fulani wa kwa train.
Hiki tulicho nacho.
Ama ni nyinyi tu wenyewe?
Ni sisi wenyewe ndio tulijiongeza yani
Ni sisi wenyewe,
Sisi wenyewe.
wenyewe.
kwa sababu kitu tu, mtu akikifikiria anakileta mezani, tunakijadili kwa pamoja.
Sasa
So wakipitisha watu zaidi ya watatu tayari kimepita.
Mimi swali langu ni kwamba kutoka hicho ambacho ameuliza Samira, mlipata ushauri wa daktari? Kwa sababu unajua vitu ambavyo mnapaka mwilini labda kama ni chemical ni nini, inaweza labda kuwa na madhara kwenye ngozi.
Chemical.
Hapana, ile sio chemical. Yaani na ndio hicho ambacho watu wengi wanajiuliza kwa sababu yani wanasema sawa yani ni nini yani. Wengine wanajua ni spray labda tunajispray kama yani kwa
Mnajispray,
Sasa leo ndo tuambieni ni nini?
ni rangi.
sasa hiyo ni siri ya kambi kwa sababu tukisema tunasema ni rangi ya kawaida lakini ni rangi ambayo
Ile ni rangi ya kawaida. Ni rangi ya kawaida.
Imeongezwa manjonjo.
ni ya sanaa.
Kuna vitu ambavyo tunaviongeza sisi wenyewe. Kwa hiyo, yani asije akatokea mtu akasema ngoja mimi nikatafuta hizo rangi afa akapiga usoni, yatakayomtokea ni mengine, kwa
Tunaviongeza.
Si hatupo tena hapo.
sababu mule kuna vitu inabidi kidogo unavichanganya ile rangi ipungue makali.
Changanya.
Lakini mlipata ushauri wa kitaalam?
Wa kitaalam.
Tulipata.
Tulipata.
Yani hata zile rangi ni rangi ambazo yani ni za art, za sanaa kabisa, yani zimeandikwa kabisa.
Za skin kwa ajili ya ngozi.
Ni kwa ajili kabisa yani ya ngozi hivyo yani.
Okay. Naona kama ngozi zenu kabisa sio kwamba ametoka kwenye show, ametoka kwenye show.
Naona Tami mkono wake bado haujatoka.
Asubuhi.
Yeah.
Wewe acha.
Inachukua muda gani kutoka mwilini?
Ai.
Hiyo ni wewe mwenyewe.
Ni
Unaweza kuna mafuta kama unayo unakuwa unayapaka, ila kwa kutoka kwa haraka zaidi unatoa na maji. Ukichukua tu hivi maji ukifanya hivi inatoka, yani unakuwa kama max tu unafanya hivi.
Sasa kitu kingine, mimi sijawahi kuangalia show yenu nyingine zaidi ya ile ya tuzo za comedy. Nikawa naangalia mle ukumbini mmeganda, nje vile mmeganda. Sasa mtu akiwalika kwenye onesho, mnakuwa mnaonesha tu vile kuganda peke yake, mnakuwa kama mapambo au inakuwaje?
No, wewe ulivyokuwepo au ulivyoangalia uligain nini kupitia kile kitu?
Ni kitu kizuri.
Of course, kama kitu kizuri ina maana hata tukienda sehemu nyingine sisi tunataka mtu atake attention kwetu sisi, lakini sisi hatuna attention kwake.
Ehe.
Ndio maana tukiwa tumesimama hapa tuna move tunaenda sehemu nyingine. Tuna move tunaenda sehemu nyingine kwa sababu wote tunataka mtuone, lakini sisi hatukuangalii.
Tunakufuata ulipo.
Nilikuwa naona ile Eunice ukijivuta kidogo.
Movement. Amesema yeye ni Eunice.
Ndo linamfaa. Anajivuta kidogo kidogo kidogo.
Anasogea. Matias nimeona anawaleta hapa na yeye anajifanya.
Yaani mpaka si hivi ilikuchukua masaa mangapi pale kwenye ule ukumbi?
Ule ukumbi tulikaa masaa matatu.
tuliganda sana.
Masaa matatu.
Kwa mnaweza kuganda kwa masaa mangapi?
Inategemea na hata siku nzima.
Inategemea.
Inategemea na kazi.
Na mkitoka hapo si mnakuwa mko hoi sana.
Kama hiyo show ya kwanza hiyo ndo tunaanza ni hiyo. Hiyo tuliganda siku nzima.
Mnalipwa pesa ngapi? Labda na mimi nijifunze.
Hapana, siwezi kukwambia hiyo siri ya
Hiyo siri ya kazi.
Labda na mimi nijifunze jamani.
kambi still.
Hamtaki mwenzenu nipate pesa?
Unajua ile rangi yenyewe ukishaipaka tu yenyewe, yani inakupeleka direct.
Hapana. Alafu
Yani inakubadilisha direct, hata kuongea pia unabadilika.
Inakubadilisha yani unakuwa roboti. Hata kuongea yani.
Rangi inakufanya hata kuongea?
Kivipi yani?
Yani hata kuongea kwa sababu inakuwa inakushika kwenye inakushika.
Yani inakushika.
Kwa hiyo wewe ukija unaweza ukanichekesha afu ukaniharibia kazi. Nikicheka tu natengeneza makunyanzi.
Kwa hiyo inabidi usicheke.
Na nikigeuka pia inabidi nigeuke, siwezi kugeuka hivi kawaida.
Yani kama roboti yani huwezi kwa lazima ugeuke mzima hivi yani mzima hivi.
Nikigeuka hivi kawaida najikata.
Kumbe na rangi nayo inasaidia bwana. Gertrude, niambie, tuko kwenye mwezi wa wanawake sasa hivi na tunasherehekea sana wanawake ambao wanafanya vitu vikubwa kwenye sekta mbalimbali. Na wewe hapo ni robot, uko peke yako mwanamke?
Niko na wenzangu.
Mpo kama wangapi?
Kama ya, kuna Mother Nature. Huyo sidhani kama wewe kumuona. Yeye anavaa kijani tu. Kuna mwingine ila kwa sasa hivi kasafiri yupo Uturuki, ila ni mwanachama mwenzetu. Kuna yani tupo kama watano hivi au wanne.
Mpo kama watano. Ni fahari kiasi gani kufanya kitu kama hicho? Najua watu wanaweza kuwa na attention nyingi kwa Silas, kwa wengine, lakini ukimwona mtoto wa kike kidogo, kama kwa Silas ameganda dakika 2, kwako atakata dakika 5.
Yes. Kwa sababu of course mwanamke ana muonekano. Hicho ni kizuri, lakini pia kazi ni kuipenda. Kitu ukishakipenda ukaamua kufanya ni moyoni tu. Mimi kwa kweli hata kama ni fine tunachoka, lakini mimi ile kusema eti nimechoka sijui nini siwezi, kwa sababu mimi nikisimama hivi na enjoy.
Yani the moment nimetoka kupaka zile vitu zetu, nikitoka hivi nikasimama, yani automatically mimi na feel kama ya ndo mimi.
Hauchoki yani.
Yes, ndo mimi robot.
Robot.
Au ndo mimi statue. Sana enjoy sana. Yani si feel kuchoka kama mnavyofikiria mkiwa nje. Kwa sababu nilikuwa nasimama nasikia watu wanasema, hey, we dada, uchoki? We nini? Ni sema sisi sitaki kutake attention ya kwao kwa sababu kuna wengine wanaongea vitu hivi halo.
Kwa hiyo mkitoka nyumbani mnaenda kwenye show, mnasema mnaweza kuganda hata siku nzima. Mnakuwa kabisa mmejizatiti kwamba leo tunajua show yetu labda tutafanya muda fulani, mnakula kabisa.
Yani nakwambia tunajipanga.
Yani unajiandaa kabisa.
Lazima ule.
Ukitaka kwenda kujisaidia inakuwaje?
Yani
Hapo sasa ndio wewe mwenyewe unabidi ujimaintain kwenye kunywa maji na kwenye kula kwako. Unajua kabisa hapa mimi nakula kiasi, najua nina masaa mangapi mbele, natakiwa nitulie. Kwa sababu sio kwamba ndo tunaganda masaa matatu yote ti bila kuna nini kupumzika, hapana. Tutaganda labda, tumeganda labda lisali moja na nusu, tunapumzika.
Na nusu.
Kwa mkienda kupumzika kama rangi kidogo imejikata mnarudishia kidogo.
Tunarudishia, tunalipea.
Lakini hapo hapo pia inategemea na kazi. Kuna kupumzika kwa aina mbili. Unapumzika kwa kutembea, kuna kupumzika kwa kumove. Una move pale pia unapumzika, unaenda unanasa kidogo.
Hata kukaa
Au unaenda unakaa afu unafanya movement nyingine ukiwa umekaa. Pale napo pia unapumzika.
Mtu akija kuwauliza swali pale mnafanyaje? Yaani umeganda hivyo unajibu?
Unaongea.
Unaongea.
Unajisabu wengine hawaamini kama sisi ni watu.
Na pia
Kama
Yaani kuna wengine hawaamini.
inategemea na swali lenyewe.
By the way tunakutana na changamoto. Kama ndugu yangu hapa alinyosha soda na Saidi.
Hawaamini yani.
Saidi kamwambia Roboti, roboti sijui nini na hii.
Walikuwa
Roboti, njoo kunywa soda.
Kunywa soda.
Mimi nimeshakunywa, kunywa.
Hapo ana njaa. Una njaa kutamani, unatamani Silas.
Mbona nilikunywa?
Alinywa.
Alikunywa.
Alikunywa mbona?
Nilikunywa.
I say. Sasa hii sanaa yenu mnaiona wapi baada ya miaka 5 labda mbele?
I say tunaionea mbali sana kwa sababu kwanza tunajivunia. Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Japokuwa bado watu hawajaona kivile wakaanza kutupa attention na support kwa ukubwa, lakini tuna imani kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa juu zaidi.
Kukua,
Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo sisi yani ndani ya miaka 5 mbele, hapa hivi tukija tuna mabodyguard nyuma.
Mabodyguard wenyewe watakuwa maroboti.
Sasa mabodyguard wanawalinda nini jamani?
Wanatulinda. Kama comedian sasa hivi anatoka analindwa. Why yes? Lazima tunalindwa. Tena mabodyguard wanakuja wamevaa uhusika na hao wana move hivi.
Kwa hiyo
Kama marobot.
Sawa. Katika mlisema mlianzia kwenye kudance kabla ya kuja na hili wazo.
Sisi ni dancers. Ni dancers,
Na kwa hiyo hii mpaka sasa bado mnaendelea na hiyo pia.
Sisi ni dancers.
Mna dance na huku Kuna jambo jingine mmelifikiria la tofauti, kwa sababu hiki ni kitu kipya, ni kizuri na kinaleta mwamko wa kitofauti kwa sasa hivi, na kama mnavyoona mnapata mialiko ya kutosha sana kwa sasa.
Na huku tuna robot.
Labda mmeona kwa hili ambalo mmelifanya kuna kitu kingine cha ziada cha kukiongeza.
Ni vingi. Ni vingi, yani ni vitu vingi.
Zipo surprise nyingi sana mtaziona.
Yani ni vitu vingi, yani ujue yani ni robot tu ndio imeonekana kwa sababu ndo tuseme ndo kitu cha kwanza ambacho tulikaa tukadiscuss, ndo kitu cha kwanza tulikifanya yani kabla ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hiki ndo yani ndo kimekuwa vipo, yani sio vina, yani
Kwa hiyo vingine vingi vinakuja.
Kuna baadhi vipo kwa sababu ukiingia kwenye page ya Spice kuna package mule.
vipo, yani vipo vingi. Vingi. Kwenye page utaona Kuna vitu vingi yani unaona.
Kuna watu wote ambao wamejitokeza kwa sasa kutamani kuungana na nyinyi kwa kufanya jambo kama hili?
Wapo wengi.
Wapo watu washatufuata wengi.
Wengi sana, wengi.
Mnachukuliaje yani?
Sisi pia tunawapokea.
Tunawapokea. Lakini pia kama kuna wengine wanatamani waje tu, kwa sababu Spice ni kitengo cha entertainment kama zilivyo entertainment nyingine. So mtu akija hatumkatazi kwa kweli.
Okay, atakaye na aje.
Yes. Yeah.
Ni fahari kwa kila mmoja kutumbuiza ama kufanya kitu chochote mbele ya raia namba moja. Nyinyi siku ile mlipata bahati ya kuwa pale na sijui ndo niseme kuperform ama kuonesha sanaa yenu mbele ya bi mkubwa.
Kweli kabisa.
Mlijisikiaje?
Yani kwa kweli
Tulijisikia furaha.
Tulijisikia furaha sana kwa sababu ujue ni Ni watu wachache sana wanapata bahati zile. Na ni madensa wachache pia wanapopata bahati kama
Yeah.
Wachache sana sana.
zile. Kwa hiyo sisi wenyewe tulivyopata vile, mioyo yetu yenyewe ilikuwa na hamasa ya kwenda kufanya kile kitu.
Ilifarijika.
Nililizika, yani mimi nililizika sana yani. Sana sababu hata mama pia
Kwa sababu unajua hata mzazi wako pia anapokuangalia unaona sasa huyu hata kama alikuwa na vitu vya kusema anavyo kwenye moyo wake hawezi, anaona hebu ngoja nimwache kwanza.
hawezi kidogo anafarijika.
Mimi nakumbuka ile day nimetoka kwenye show, kesho yake babangu kashapata taarifa. Ananipigia simu, "Alo. Mwanangu, kama wewe umeonana mpaka na rais huko, wewe sikuwezi tena."
Endelea.
Mpaka kuna wengine wakawa wanasema unaweza ukakuta usalama.
Yeah.
Unaweza ukakuta usalama.
Tena watu wengi ile siku watu walikuwa wanajua si ni usalama. Watu wanasema wale usalama, ila wengine wanajiongeza. Mbona akifika pale kama wanaambiwa stop fulani hivi, si unajua mama ndo kakaa mbele, mnaambiwa hapo msisogee.
Watu
Ishia njiani.
Watu wengine wakawa wanaongea.
wanaona kama una radio call hivi, wanaona kama una vinasa sauti.
Sasa mimi nataka kusikia uzoefu mmoja. Unajua hii sanaa yenu ya kuganda, mpo pale kwenye show ambayo ni ya kuchekesha.
Yes.
Watu walikuwa wanachekesha bwana siku ile.
Yaani wewe acha tu. Wewe acha.
Kina Saidi, kina nani?
Wewe acha.
Mliwezaje?
Sisi tuliweza kuenda.
Si tuliweza yani. Tuliweza.
Tumekutana na watu, mimi nishakutana na mtu ananiambia wewe umekula wewe. Umekula kweli, chukua basi hata maji haya.
Unatamani kucheka.
Na sasa mimi nilikuwa nikiwaangalia hivi, kucheka kwangu nacheka kimoyomoyo, ila sasa kuna vimachozi vilikuwa vinakuja. Vile vimachozi vikija na bunya bunya macho hivi kidogo ili mradi vipotee, kwa sababu ya machozi yakijika tu nimeharibu kazi.
Kama kuna siku ndugu yangu ashaye kuganda akapigwa teke hilo la huku
Kwa hiyo nikiona ananichekesha narudi.
Nani?
na mtoto yani. Huyu. Yani alikuwa tu unajua zile, akaja mtoto akampiga teke.
Ikabidi nilianza na mimi kama nimeganda sasa, nimetulia hivi kwa sababu nisije nikaharibu kazi, nikatulia vile vile.
Hapo unatamani kuambia we mtoto.
Yaani natamani namwangalia kwa hasira, nasema natamani hata nimkimbize, lakini bwana hapa ndo nishaingia sasa kwenye show, nafanyaje? Hebu ngoja tu nitulie.
I say.
Yaani ukishafika kwenye nanili, kwenye show, hata kama umenichekesha vipi, itanibidi tu nivumilie kwa sababu ndo kazi yangu.
Sicheki. Yani sicheki. Nikicheka nakuwa nimeharibu kazi.
Mi bwana
Changamoto kuu ambazo mnapambana nazo ukiachana na hii ya kupigwa ni zipi nyingine hasa?
na kuchekwa.
Hivyo tu maneno, labda maneno kama hayo
Changamoto ni nyingi kwa kweli, lakini watu wakae wakijua tu uroboti au status ni kazi kama kazi nyingine.
nyingi sana. Nyingine
So tunapofikia kwenye stage ya mtu kazini kwake, tuheshimiane tu kwa kweli.
Mko kazini.
maana da.
Yeah, tuko kazini. Kwa hiyo yani pale sijui nisemeje. Lakini pia wao wakizunguka zunguka bwana, wakituona tuona kwenye kututunza, si wanatutunza tu, wao wanatutunza, hamna shida.
Tunapokea.
Tunapokea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.